Kutokana na Tanzania kushika nafasi ya pili katika usalama wa mtandao barani Afrika, inaelezwa kupelekea mapinduzi ya kidigitali na kukuza uchumi wa TEHAMA na kuwa chachu ya kuvutia wawekezaji kutokana na Tanzania kuwa na soko kubwa la kidigitali barani Afrika. Ikiwa usalama wa mtandao una mahusiano makubwa na uwekezaji na uchumi, Tume ya TEHAMA imeeleza kuwa itahakikisha nchi inakuwa na uchumi wa kidigitali ambao ni salama na jumuishi.
Kuna baadhi ya watu hawajumuiki katika mitandao sio tu kwa sababu hana simu janja hizi zinazotakiwa, lakini labda anaona ni sehemu ambayo nikiingia naweza taarifa zangu zikaibiwa, ni sehemu ambazo zinakuwa sio nzuri. Sasa hizi sheria tumezitunga kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kimekaa vizuri na kila mtu anaelewa kabisa likitokea jambo lolote linalohusiana na taarifa zake binafsi, wapi aende kupeleka hayo malalamiko na malalamiko yatashughulikiwa vizuri, na kuhakikisha kwamba mitandao yetu inakuwa salama. Tunakuwa tuna wataalamu wengi na tunajadiliana changamoto na kupata experience za watu mbalimbali. Kama mlivyoona hapa, tuna experience ya watu kutoka Ujerumani, tuna experience ya watu kutoka Estonia, kuna watu ambao wamehudhuria hapa kutoka Urusi na sehemu zingine nyingi. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa pamoja kujadiliana na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa bora na bora zaidi na tuweze kufanikiwa, kwa sababu katika zile nguzo tano za mapinduzi ya kidijitali, nguzo ya msingi kuliko zote ni ambayo inahusiana na usalama wa mtandao.
Kuweka forum kama hizi ili kuweza kushirikishana kwenye ule utaalamu ambao unahitajika ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania Digital Realm ina usalama.
Usalama wa kimtandao 90% inategemea sana mtumiaji wa mtandao. 10% pekee ndio technical part, yani ndio sehemu ambayo technical inaweza ikachukua nafasi yake. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu na wadau mbalimbali, tuendelee kutoa elimu ya kuhusu masuala ya usalama wa kimtandao, namna gani tunaweza tukalinda privacy zetu katika mitandao, namna gani tunaweza tukalinda taarifa zetu sahihi za mitandao.
Jukwaa hilo la siku tatu la usalama wa mtandao linalofanyika kwa siku mbili ndani ya jiji la Arusha katika ukumbi wa Grand Melia imehusisha washiriki kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Ujerumani, Urusi na Estonia. Mimi ni Omega Mlai na hii ni ABC News.